Hii ni kwa wale ndugu zangu ambao ni wazee wa kuokota okota. Najua wapo ndugu zangu ambao wangefika kwenye hilo eneo hapo wangeshoboka na hivyo vipande vya chuma, kwa sababu wanafahamu wakivisogeza kwa mangi mzee wa vyuma chakavu chapu wanapiga zao hela, alafu mambo mengine yanaendelea. Lakini ndugu zangu wazee wa magari, nafahamu hapo wangeshoboka na hilo tairi, kwa sababu kashata zake zinaonekana bado ni imara. Nikusanue tu kwamba hilo tairi kwanza lina jina, linaitwa Robert, na tairi hili ni tairi ambalo linaweza kufanya vitendo ambavyo binadamu anaweza kuvifanya. Huamini? Cheki kwanza linavyoinuka, alafu najitingisha hivi kama vile kiumbe ambaye anajitikisa kwa ajili ya kuondoa mchanga ambao ulikuwa umeganda juu ya mwili wake. Alafu linasimama kisha linaanza kujiviringisha kwa furaha hivi, linasogea njiani, alafu njiani linakutana na hii chupa ya plastiki ambayo ni kama vile inalizuia lisiendelee. Sasa hili tairi linapanda juu ya chupa hiyo pole pole, kisha linaikanyaga kwa nguvu na kuipondaponda, alafu linaendelea kujiviringisha mbele zaidi. Lakini muda mfupi baadaye linakutana na kikwazo kingine ambacho hii sasa inakuwa ni chupa ya bia ambayo ni kama ngumu hivi. Tairi hili linajaribu mara nyingi kupanda juu yake au kuipasua chupa hii, lakini linashindwa. Kwa hasira linarudi nyuma kwa hatua kadhaa hivi, alafu kama vile limepandwa na hasira, mwili mzima unatetemeka, kisha kimaajabu maajabu chupa inapasuka yenyewe kana kwamba kuna kitu ambacho kimecommand chupa hiyo kupasuka. Uamini? Sawa, tuendelee. Sasa tairi hili linaendelea kujiviringisha hadi kufikia kando ya barabara hii. Anaonekana msichana mmoja mrembo aitwaye Sheila akipita na gari yake. Tairi linamwangalia kana kwamba limevutiwa na msichana huyu moja kwa moja, na hapa linaamua kufanya kitendo cha ajabu sana. Kabla haujaendelea, nikupe sekunde chache kuweza kubonyeza alama ya subscribe, alafu fanya kulike kwa ajili ya kuifanya familia hii iendelee kuwa imara na imara zaidi. Sasa tairi hili kwa kutumia nguvu zake za ajabu likaifanya gari ya Sheila isimame pembeni ya barabara, kisha likaanza kujiviringisha haraka kuelekea pale ambapo Sheila amesimama. Kwa bahati mbaya, binti huyu hakuliona tairi kama linamkaribia, na alijaribu mara kadhaa kuiwasha gari yake, lakini kila alipojaribu gari yake ilishindikana kuwaka tena na tena. Wakati huo huo, tairi lilikuwa tayari limemkaribia binti huyu, lakini ghafla mwanamume mmoja aliyekuwa ndani ya roli aina ya pickup alipita na kwa bahati mbaya akaligonga tairi na kulirusha pembeni kidogo. Tairi likabaki barabarani likiwa limejilaza kana kwamba limezimia hivi, na kwa sababu ya kule kugongwa, tairi likawa kama limepoteza udhibiti wa kuendelea kuishikilia gari ya binti huyu kushindwa kuwaka, na ghafla gari hii ikawaka tena na kuendelea kutembea, na binti akaondoka zake haraka kwenye eneo hilo akidhani tu kuwa ilikuwa ni itirafu ya kawaida. Hakujua kuwa ilikuwa ni miujiza ya tairi ambalo huenda ilikuwa na makusudio ya kumdhuru. Sasa ghafla tairi linaamka muda mfupi baadaye likiwa na hasira ya kugongwa na yule bwana, na hapa kulikuwa kuna kunguru ambaye alikuwa amejisimamisha pembeni. Tairi kwa hasira likamzuru yule kunguru kwa sekunde chache, kunguru yule akaripuka na kubust, akafa pale pale. Na bado tairi likiwa na ghadhabu juu ya yule mtu ambaye aliligonga na kulipotezea ndege wake ambaye alikuwa ni yule binti aitwaye Sheila. Taratibu likaanza kufuatilia nyayo za lile gari ambalo lilikuwa limemgonga na kumharibia misheni yake. Mwanaume huyu hakujua kuwa tairi hatari lilikuwa likimtazama, na alipokuwa akijiandaa kuondoka aliliona tairi lipo karibu yake, na ghafla tairi likatetemeka kwa nguvu, akiwa anadhani ni jambo la ajabu tu la kawaida. Ghafla akabasti na kupoteza maisha hapo hapo. Na baada ya kufanya tukio hilo sasa, tairi likaendelea kujiviringisha barabarani, bado likifikiria kuhusiana na binti yule lililokuwa linamfuatilia mara ya kwanza, na hapa ilikuwa linafuatilia harufu ya binti yule. Harufu ikamleta mpaka kwenye motel hii iliyokuwa pembeni kidogo ya mji, na harufu ikampeleka moja kwa moja kwenye chumba ambacho binti yule alikuwa anaishi. Tairi likasukuma mlango kidogo na kwa tamaa likaanza kumchungulia binti bana. Sheila hakujua kuwa tairi hili lilikuwa likimchungulia, lakini aligundua mlango haukuwa umefungwa vizuri, akaufunga kwa nguvu. Hata hivyo, tairi halikukata tamaa. Baada ya giza kuingia, liliingia kisirisiri katika chumba kilichokuwa karibu na chumba cha Sheila, likiwa lina mpango wa kumkaribia tu binti huyu. Na katika hali isiyo ya kawaida, likapanda kitandani na kuanza kutazama TV ya noma. Asubuhi iliyofuata, mfanyakazi wa usafi alikuja kusafisha chumba hicho, akakuta TV iko wazi na shuka la kitanda likiwa kama na madoadoa meusi hivi, na ghafla akasikia maji yakitiririka bafuni. Alipovuta pazia la bafuni, kwa mshangao mkubwa akaona tairi linanyunyiziwa maji hivi kana kwamba ni mtu alikuwa analiogesha au lenyewe limeamua kuoga. Alidhani ni tairi tu lilikuwa limeachwa chumbani hapo na mgeni, akalichukua na kulitupa nje kwa hasira. Lakini muda mfupi baadaye tairi lilisimama tena kwa hasira likijiviringisha kimya kimya kurudi kwenye chumba. Safari hii mtoto wa mwenye hoteli hii aliliona tairi hili likijiviringisha hivyo, na alishtuka na kukimbia kwenda kumwambia baba yake kuwa ameona tairi lililokuwa linajiendesha lenyewe.
Baba yake alidhani kuwa dogo ameanza kula bange huyu, akamwambia aondoke zake na aache upuuzi huo. Mvulana alipokuwa ameondoka, alienda moja kwa moja kwenye chumba ambacho aliona tairi linaingia, na alipoingia akakuta mfanyakazi wa usafi akiwa amekufa. Na hapa tunaliona tairi baada ya kufanya mauaji taratibu inacherereka moja kwa moja mpaka kwenye swimming, alafu inajitumkiza ndani kana kwamba mtu amemaliza kupiga zake show, sasa anakula zake upepo. Sasa dogo baada ya kuona ule mwili akapiga simu haraka ya polisi na kuwaambia kuwa tairi lililofanya mauaji lipo huku kwenye swimming pool. Na baba mtu akaendelea kukazia pale pale kwa kumwambia kuwa wewe acha kudanganya watu wazima bana, na kumuonyesha kuwa tairi hilo sio kitu. Akamwamuru yeye mwenyewe ndo aingie na kulivuta nje ya bwawa. Sasa dogo akafanya kama alivyoambiwa na baba yake. Polisi walisema ni tairi la kawaida tu, lakini dogo alisisitiza kuwa lile tairi sio la kawaida. Baba yake akachoka na akaamua kumsukuma mwanaye pembeni na kumwambia acha ujinga, na kulichukua lile tairi na kulitupia pembeni huko. Dharau hiyo sasa ikalifanya tairi likasirike upya, na polisi walipokuwa wakimuhoji mzee huyu, ghafla lilisimama na likatetemeka kwa nguvu, kisha likaachilia nguvu za ajabu na kichwa cha yule mzee kikalipuka mbele ya macho ya polisi. Na hapa askari aitwaye Chad alishtuka kugundua kuwa kile kilichokuwa kinasemwa na dogo bana ni ukweli mtupu, na tairi likajiviringisha taratibu kuondoka huku likimwacha askari akitetemeka kwa hofu. Sasa afande amegundua kuwa tairi ndio muuaji. Sijui itakuwaje. Sasa taarifa zikamfikia dogo kwa baba yake amekufa, na hapa akawaambia maaskari kuwa yeye ameliona tairi likielekea upande huu wa barabara, na polisi wakawasha magari yao na kuanza kulifuatilia tairi hili. Maafisa wawili walilipata tairi hili likiwa barabarani hapo, na kabla hawajafanya chochote, mmoja wa maafande hawa na yeye akakumbwa na nguvu za ajabu za tairi hili na kufariki papo hapo, na tairi likaendelea kujiviringisha mbali zaidi hadi kufika katika kiwanda ambako matairi mengine huwa yanachomwa. Tairi likaona matairi menzake mengi sana yakichomwa na binadamu, na hapa likaghadhibika sana na kuapa kulipiza kisasi kwa niaba ya ndugu zake ambao sasa hivi wanachomwa na kuteketezwa kwa moto. Kwa hasira hizo, tairi hili likaanza kufanya maangamizo ya kuwapasua vichwa ovyo ovyo watu ambao walikuwa wanaishi katika mji wa karibu, na maaskari wakapata taarifa hizi na kuamua kuweka mtego. Walilipata tairi likiwa limekaa katika nyumba ya mmoja wa wahanga wa wapasuliwa vichwa, na waligundua kuwa lilikuwa na tamaa ya wanawake. Hivyo askari aitwaye Chad akabuni mtego wa kumvalisha sanamu ya mwanamke na kuweka mabomu ndani yake, kisha kuliita tairi kwa namna fulani hivi ya kulivutia, na tairi taratibu likajiviringisha kwa udadisi, lakini likagundua kuwa huyu hakuwa mwanamke halisi bali alikuwa ni mdoli. Kwa hasira pia likaupasua ule mdoli kichwa, kisha likajirudisha ndani ya nyumba lililokuwa likiangalia TV. Mpango wa kulisambaratisha tairi hili kwa bomu ukashindikana. Hapa kwa hasira akachukua bunduki yake na kuingia chumbani. Maaskari waliobaki nje wakawa na hofu wakiamini pengine Chad atashindwa kufanya hivyo, na dakika chache zikasikika sauti za risasi na Chad akatoka akiwa ameshika kipande cha tairi kana kwamba tayari amefanikisha kuharibu, kana kwamba tayari amekwisha liangamiza tairi lile ovu. Kila mtu aliamini kuwa tayari tairi lile limekabiriwa, lakini baada ya polisi kuondoka, mwanaume mmoja aliyekuwa ameketi pembeni hapo akaona jambo la kutisha. Akaona kibaskeli kidogo cha mtoto kikijiviringisha taratibu kutokea katika chumba bila ya kuwa na mtu mwingine anayekiendesha. Akagundua kuwa kibaskeli hiki kilikuwa na roho ya lile tairi na kwamba sasa tairi limerudi katika roho mpya ya kibaskeli cha watoto. Kabla hajakimbia, nguvu za ajabu zikatoka kwenye kibaskeli kile na kulipua kichwa cha yule mtu, kisha kibaskeli kikaendelea kutembea taratibu barabarani bila mwelekeo. Na hapa yanaonekana matairi mengi zaidi kupata ufahamu na kufuata nyuma ya kile kibaskeli, akiwa tayari kuivamia dunia na kuangamiza kama kisasi cha binadamu kuyateketeza matairi kwa matumizi yao binafsi. Unadhani hili linawezekana? Wazungu bana, yani jamaa wamekosa cha kufanya, wameamua kutengeneza filamu ya matairi. Mimi naitwa Manoge, Manoge, na hii unayoitazama inaitwa PLAiYN Swahili. You're welcomed. Subscribe.